Amewaomba muje hapa leo hayati na mkaacha kila kitu mkaja kwa ajili ya kuniunga mkono. Kwa kweli shukrani zangu haziwezi kuwa na mwisho, sababu naamini siku zote medias ndo zinamfanya msanii kile kidogo anachokitamka basi kiwe kikubwa kwa mashabiki zake. Kwa kweli mimi nawashukuru sana. Kuna jambo maalum ambalo leo limenifanya niwaombe au niwasumbue, mwache kazi zingine mje kunisikiliza, ambalo niko very excited kulieleza mbele yenu na kueleza wananchi wote wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Lakini pia tutakuwa na mawili matatu ya kuzungumza, kushauriana kama vijana ambao ndo taifa la leo, lakini pia kundi la vijana maalum ambalo lina umuhimu sana katika jamii ya waandishi wa habari pamoja na wasanii, kwa sababu I'm very sure kwamba nikiwa nazungumza hapa wasanii wenzangu pia wananisikiliza popote pale walipo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ningependa kwanza muone kilichofanya kitu ambacho kimeni inspire na kimetu inspire kwa pamoja, ambacho bila shaka tumekuwa tukifanyia kazi kwa muda mwingi sana. Mkione ni nini, then tupata nafasi ya kuzungumza, kuelezea zaidi. Lakini pia kama nilivyosema jana kwamba leo kwa mara ya kwanza nitajitahidi nijibu maswali 1000 buku. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuuliza maswali hakikisha umejiandaa na maswali yako 10, 20, hamna yale mambo ya kusema okay next au skip, kwa sababu nataka tuione nguvu ya shilingi 1000 au nguvu ya buku, au tuipe thamani shilingi 1000, tuipe thamani buku. Kwa hiyo chukue nafasi hii kuwakaribisha meza kuu, tusimame tuweze kuwaonyesha kilichotufanya tuje hapa leo, then we talk about it. Mimi naamini kabisa bila shaka ni habari njema and I'm very super excited. Makofi kidogo jamani. Hawezi kuwa disappointed. Ladies and gentlemen, please. Bombo class. Sasa hiyo. Wapigie makofi ndugu waandishi. Mpige makofi ndugu waandishi. Anaitwa Meneja Chopa.
Uko sawa? Uko vizuri?
Meneja anasema hivi viatu vya hela nyingi tumeweza kuivalia huku ukubwani baada ya kuanza safari zetu za Italy.
Come on.
Kwa ukubwani kitu cha kawaida.
Uko sawa.
Mabibi na mabwana, karibuni sana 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 sana. Ndugu waandishi wa habari, watazamaji wote Tanzania nzima na mataifa ya jirani, karibuni sana. Hii kitu inaitwa Bukua Milioni. Inapotajwa milioni lazima ushtue kidogo jamani, lazima ushtue kidogo. Nikisema bukua waandishi mnasema milioni. Bukua yani kwa hii ndio sehemu pekee ambayo itatupa mfano wa kuiheshimu pesa, kuipa thamani kila pesa. Shilingi 1000 kwa maisha yetu au kwa matumizi yetu unaweza ukaicount kama ni pesa ndogo sana, au tunaicount kama ni pesa ndogo. Unajua kuna imefika wakati sio hela ya kuhesabu, lakini believe or not, shilingi 1000 inaweza kubadilisha maisha yako. Nianze kwa kusema niwashukuru wananchi wote kwa kunisupport, waandishi wa habari pia. Tangu nimeanza muziki Tangu niko under record label, lakini kwa uwezo wenu, kwa support yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila siku nimekuwa nikikua, ikafika wakati nikawa na record label kubwa ambayo kila mtu sasa hivi anaitamani, anaisikia na kuitazama. Lakini pia siku zote nimekuwa very supportive, nimesapotiwa sana na watu wa mtaani. Na nilikuwa nikisema kwamba okay, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu kama atanipa fursa, aidha riziki au kufahamiana na watu au kwa namna yoyote ile, nitatengeneza kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine itanisaidia kurudisha at least hata robo ya fadhila, kwa sababu siwezi kurudisha hata nusu. Watu wote ambao mnanitazama sasa mmekuwa mkinisupport sana. Kwa hiyo so far naweza nikasema ilikuwa ni ndoto ya siku nyingi, lakini finally kama unavyoona, Mwenyezi Mungu ametufanikisha. Tumepata hii kitu inaitwa Bukua Milioni. Ni platform ambayo kama nilivyotangulia kwa kusema kwamba inaweza ikabadilisha maisha yako au ikaongeza value moja ama nyingine katika maisha yako. Bettings ni nyingi sana Tanzania, na kwa support yenu mmenifanya Harmonize nikawa msanii ambaye anatizamwa na mambo ya mipira au games. Betting ni kitu ambacho I've been doing since. Kwa hiyo nishapokea offers nyingi sana za kuwa brand ambassador au kuwa balozi, au bwana sisi tuna betting yetu kampani, naomba usitupostie, lakini hamjawahi kuniona hata siku moja nikifanya hivyo, kwa sababu cha kwanza nilikuwa nataka nijue kwamba okay, watu wanaofanya betting wananufaika nini. Lakini cha pili nilikuwa nataka nijue serikali inanufaika kitu gani. Cha tatu nilikuwa nataka nijue wale wanaocheza, yani licha tu ya kushinda, okay, mfanye mtu amecheza lakini hana bahati hajashinda, ananufaika kitu gani? Kwa hiyo nikapata jibu kwamba wanaoanzisha bettings, of course owner betting of course wanapata, lakini pia serikali yetu iko macho sana, iko makini sana. Kwa hiyo pia wanapata na faida pia kupitia betting companies, hiyo iko wazi. Lakini wale wanaocheza wakifeli, wale ambao wanaofeli ambao kwa namna moja ama nyingine ni wengi, hawanufaiki chochote. Kwa nikasema okay, siku nitakayokuwa na betting au siku nitakapofikiria kufanya betting, nitatengeneza mazingira kwamba okay, betting awe anapata mtu ambaye tuseme serikali inayokusanya kodi ushuru pia hiyo inapata, lakini pia hata mtu ambaye atafeli atakosa pia naye anapata. Anapataje? Nataka nitengeneze betting ambayo achilia mbali sport betting, achilia mbali vitu vingine, nataka nitengeneze betting ambayo hata mimi mwenyewe nikifanya vitu vyangu nikiona vimekaa vizuri, okay, naweza nikaweka risk nikasema okay, ndugu zangu, the only place I can naweza kurudisha ni hapa. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 1000 yako unajaribu bahati, atakayepata anapata, atakayekosa leo anasubiri kesho. Lakini wale ambao watafeli watanufaika vipi? Asilimia kubwa itakayopatikana kupitia betting itakuwa inaenda kusaidia katika sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kuwawezesha ndugu zangu wa machinga, dereva bodaboda, dereva wa bajaji, mama ntilie, kwa sababu mimi na mimi ndio mashabiki zangu wakubwa sana ambao wamenisupport kufika hapa. Kwa hiyo siku hadi siku tutakuwa tunaenda kuzigusa hizo jamii au kuyagusa hayo makundi, mama ntilie, bodaboda, kuwezeshana na kuona okay, kwa kiasi gani tunaweza tukasonga wote kwa mbele, tukashikana mikono wote tukasonga. Kwa hiyo ni naweza nikasema ni game ambayo iwe umeshinda au haujashinda, still unanufaika. Na mimi kwangu siichukuli kama ni sehemu ambayo ya kutengeneza riski au ya kujipatia kipato. Nacho focus nacho ni kuona kwamba okay, tunawezaje kushikana na ndugu zangu ambao wako mtaani kwa pamoja tukasonga. Na tumeweka game ambayo ukiachilia mbali kushinda zawadi tofauti tofauti, ukiweka shilingi 1000 unaweza ukashinda milioni mpaka milioni 10. Lakini pia tumeweka zawadi za kila wiki. Kama nilivyosema, lengo ni kuwezeshana sisi wenyewe kwa wenyewe, tushikane mikono tuweze kuvuka. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa motorbike, pikipiki kama unavyoona hapa. Sogea kidogo hivi bodi tuwaone. Kama unavyoona hapa, na niseme tu kipekee kabisa nishukuru kampuni ya King Lion kwa sababu kama nilivyosema kwamba okay, Mwenyezi Mungu anaweza kubariki kufahamiana na watu, anaweza kubariki riziki. Kwa hiyo na mazungumzo mazuri sana, tunafahamiana vizuri sana na wamiliki wa King Lion. Kwa hiyo tukafikia mwafaka kwamba niambia kwamba lengo langu ni hili na kuona nawezaje kuempower jamii yangu au makundi yangu ya watu ambao wananisupport huko mimi nilikotoka, machinga, wafanya biashara ndogo ndogo, au vijana wapambanaji mtaani, basi wakasema okay, no problem, sisi tutakusupport kwenye hii project. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa pikipiki moja. So kila Friday tutakuwa tunatoa pikipiki moja. Kwa hiyo unaangalia ndani ya mwezi tutakuwa na vijana wenzangu ambao watajipatia kazi za kudumu kama endapo watakuwa tuna akili nzuri kujishindia pikipiki and all that. Na pikipiki moja Ijumaa tu ni swala ambalo tunaanza nalo tu, lakini ambalo tuliko ndani ya uwezo wetu, lakini the more days goes tutaangalia okay, tunafanyaje, the more watu watakapokuwa wanajiengage na kujiinvolve, tutakuwa tunaangalia kwamba okay, kama kuna hitaji wa kutoa 2, 3 hata 5, kwa sababu lengo kubwa ni kushikana mikono wenyewe kwa wenyewe tuweze kupanda mlima wa mafanikio. Kwa hiyo kwangu mimi nitakuwa naitumia sehemu ya kama CSR kwa kila riski ambayo nitakuwa naipata, kuna moja ama nyingine, kuona nawezaje kuempower makundi mengine ambayo they also still need baadhi ya asilimia kutoa kuempower watu tofauti tofauti, lakini pia makundi tofauti tofauti ambayo yanahitaji. Of course nimekuwa nikifanya hivyo, lakini kwa uwezo wangu mdogo najua kabisa siwezi kuifikia Tanzania nzima. Kwa hiyo at least basi nitakapo nitengeneze platform ambayo itakuwa ibague ichague, kama uko Mwanza unaweza ukajishindia, kama uko Dodoma unaweza ukajishindia. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna bettings nyingi, hii hapa haipo 100% kwangu mimi kama betting, ni sehemu ambayo nitaitumia pia kurudisha katika jamii. Kwa hiyo nitakuwa nafanya testimony mimi mwenyewe. Let's say akitokea mshindi ameshinda pikipiki Ijumaa, yuko Dodoma, yuko Mtwara, yuko Arusha, I go myself and naenda kukabidhi, kuinspire wengine pia. Lakini pia ukiachilia na utamu wa zawadi hizo ambazo tumezitaja, na pia huu mchezo una limitation na natakiwa kucheza kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na ningependa kuchukua hatua hii fupi kuwaelekeza jinsi ya kucheza. Najua waandishi mna maswali mengi sana na leo maneno yatakuwa ni mengi sana, lakini tufanye kwanza vitu vya muhimu. So jinsi ya kushiriki kama ifuatavyo. Kama unatumia Airtel Tanzania, unabonyeza nyota 150 nyota 60 leli, alafu unachagua namba 2, unachagua namba 5 lipa bili. Samahani, sio namba 2, namba 5 lipa bili. Alafu chagua namba 4 kiasi, weka lipa namba 553111. Hii ni ya msingi sana ya kuzingatia, au unaweza ukaweka tu code jina Konde. Kwa hiyo ukiwa na 1000 ambayo unaona kabisa bwana hii haina kazi, jaribu pa kubukua mamilioni ya Konde, huwezi jua bwana. Umeona bwana, wenyewe kwa wenyewe ndo tunashikana mkono. Sio mambo ya kutabiri si timu fulani itashinda, huyu atapata kadi nyekundu, hapana. Mzunguko unakuwa ni mrefu sana. Ukiona bwana hii buku yangu bwana haina kazi, weka hapo. Ukiona buku mbili haina kazi, wewe weka. Kwa sababu huwezi jua riski itamwangukia nani. At the end of the day yote tuna ndoto ya kuifikia safari yetu ya mafanikio. Lakini pia ndugu zangu wa Halotel, kwa sababu bukua milioni, yani hapo tunapoongea sasa hivi tunataka tufanye draw hapa hapa tuone tupate hata washindi wa hapa hapa. Na kama unaangalia live basi it's your time, kwa sababu watu wa kwanza kucheza kuweka zile 1000 ambazo ni fungu la 10 lile buku, watakuwa na bonus nyingi kubwa na nafasi ya kushinda zaidi. Kwa ndugu zangu wa Halotel hapa unabonyeza nyota 150 88 leli, alafu unachagua namba 4 lipa bili, alafu chagua namba 3 kuweka namba ya biashara, then unarudia namba ya biashara ni ile ile, hata uwe Airtel uwe Tigo uwe Voda ni 553111. Na ndugu zetu wa Tigo, naomba hapa kidogo nimuite mtaalam, sitosema anatoka wapi, lakini anaweza kawa anajua kabisa. Dakidoti, are you there? Naomba tumalizie hapa Tigo, Voda na mitandao mingine ambayo imebaki.
So kama alivyotangulia kusema Harmonize, hii game ni particularly yeye mwenyewe alisema ana idea hivyo ya kurudisha kwa watu ambao wanamsupport sana, na ndio maana amesema mapato, asilimia kubwa ya mapato yatakayokuwa yanapatikana yatakuwa allocated kwa watu wao ambao wamewachagua.
Lakini nilikuwa nataka kuja kuelezea tu kwa jinsi ya kuweza kupata nafasi ya kushiriki Bukua Milioni ili upate hizo nafasi za kushinda pesa ambazo zitakuwa zinatoka kila siku, lakini pamoja ambazo pesa zitakuwa kama ni mtaji, mtu unahitaji mtaji au kuna ndoto unayohitaji kutimiza, lakini na hizo bodaboda ambazo zitakuwa zinatoka kila Ijumaa. So mitandao ambayo inahusika ni mitandao yote, Halotel, Tigo, Voda na Airtel, na unaweza ukacheza au ukashiriki muda wowote kuanzia sasa hivi ambapo tunaongea. Jinsi ya kushiriki, unaenda kwenye menu husika ya mtandao wako, kisha unachagua namba ya kampuni, kuweka namba ya kampuni, au kwa watu wengine kwenye mitandao yao kuna sehemu inakwambia michezo ya kubahatisha. So ukishachagua namba ya kampuni, namba ya kampuni ni 553111, 553111. Kwenye kumbukumbu namba unatakiwa uweke namba 255, yani kama kodi ile ya Tanzania 255 au neno Konde, ili mtu unavoshiriki ijulikane kabisa umeshiriki kwa ajili ya Harmonize na unataka kupata vile vitu ambavyo ana offer Harmonize. Na draw zetu zitakuwa zinachezeshwa kila siku na zitakuwa updated kwenye social media yake, atakuwa na promote na atakuwa anaonyesha, lakini pia kama alivyosema hii ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo mtu yoyote utakapokuwa tutakuwa tunakufuata kwa ajili ya kupata zawadi yako au ushindi wako. Lakini pia tunategemea kusaidia vijana wengi au watu wengi ambao wenye uhitaji ili waweze kufanikiwa kama alivyoweza kufanikiwa mwenzi, kwa sababu ni wachache ambao wanafanikiwa wanaweza kushika mkono watu wengine. Kwa hiyo ni jambo jema, ningeomba tumsapoti ndugu yetu kama tunavyomsapoti siku zote, ili na yeye tuone sasa. Tukishamsapoti ina maana ni yeye anabakia kutimiza ahadi ambayo ametupa hii leo, maana hii ni ahadi. Ikija ikipita miezi mingapi mingapi tunaona kimya, tuone watu ambao waliosema na wasapoti, tuna uhuru wa kuja kufanyaje kumuuliza, kwa sababu tuna mafaili tumesave, si ndio? Kamera kibao.
Thank you so much Kidoti. Kama nilivyotangulia kusema kwamba huyu ni mtaalamu, nadhani ameelezea kwa uzuri kabisa. Najua mimi ni mtu mkweli sana, ni mtu muwazi, lakini pia ni mtu mzalendo. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kizalendo na naamini kila kijana ambaye anaamini kwa namna moja ama nyingine. Kama nilivyosema, usichukue ile buku ambayo unataka kanunue dagaa ule ugali kwenye amani. Chukua ile buku ambayo unaona kabisa buku tu hili weka pale. Unaona bwana, huwezi jua pap mamilioni yamedondoka. Lakini pia kukazia tu hiyo point ya kusema kwamba kila tulichokizungumza lazima kiwe hivyo. Kwa mfano leo tu peke yake tukitoka hapa, kama wale ambao wananifuatilia katika mitandao ya kijamii, tutaenda pale Mbagala Zakhem, na naomba ndugu zangu waandishi wa habari tuko hapa wote, tukitoka hapa tuna usafiri hapo nje, tuna magari mawili kosa mbili yanatutosha. Tuelekee pale Mbagala pia ili tuwaripotie Watanzania wote na wote ambao wanatusikiliza habari hii njema, kwa sababu kutakuwa na burudani pia. Binafsi nitaperform, kutakuwa na wasanii wengine wengi tu ambao wataperform zaidi ya 10. Kwa hiyo twende pale, naomba tujumuike pale pia tukawafikishie ujumbe. Lakini kubwa zaidi ambayo itafanyika pale Mbagala, kutakuwa draw inaendelea sasa hivi tunavyozungumza, unaweza ukacheza ingia tu bukua milioni, unaweza ukacheza, lakini pia kutakuwa na draw na hizi pikipiki mbili mnazoziona hapa zitatoka leo. Lakini pia mafungu kubwa tu zitakuwa zinatoka. The more, yani ni kama tunachangiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo the more unavyoweka na wenzako juu anaweka, alafu kila mtu atakuja kupata mlima. Kwa hiyo I'm super excited na washindi watakuwa wanapatikana kila muda, kila dakika, kila lisaa, kila siku. Mimi furaha yangu itakuwa kuona kwamba nikipita mtaani yule bana da kutana hata watu wananiambia mwanangu boda boda nilishinda bukua milioni. Lakini pia ukiachana na boda boda, kila mwisho wa mwezi tutakuwa na draw kubwa ambayo tutakuwa tunatoa guta. Guta. Ndugu waandishi wa habari, nadhani tunalifahamu guta. Guta, maguta yale makubwa. Watakaye kuja pale Mbagala, naamini wote tunaenda pale, mtayaona pia na atakuwepo pale special kabisa kwa ajili ya pambanaji ambaye amejaribu kubukua milioni. Kwa hiyo kipekee mimi niwakaribishe sana na nichukue nafasi hii kumkaribisha mdhamini wetu au mtu ambaye tunafanya naye kazi kutoka King Lion, awahakikishie tu uhakika wa bidhaa zetu, uhakika wa pikipiki hizo mnazoziona na ziko tayari kutoka kiwandani kwa ajili ya kwenda mtaani kwa vijana ambao kwa moja ama nyingine wana ndoto au tunajitafuta. But thank you. Welcome, please welcome.
Sogea basi.
Sit while.
I think the mics.
Habari mchana. Mimi naitwa James, CEO King Lion, and we congratulate Harmonize for launching of this program. On behalf of King Lion, we are supporting this event. We are also very excited and looking forward that many people to win and be the lucky one, and also own the King Lion motorcycle. And I'm sure we'll have many, many proud owner. And I wish Harmonize very best and success of this program. Thank you so much.
Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie tu kwamba ndoto ni mlima, na kama mlima unaopanda haukutishi, shuka. Kuanzia leo ukiona una buku fulani ambayo unaona buku, weka tu pale. Tupe namba, ukija kwenye page yangu nitakuwa na update na post kila siku jinsi ya kushiriki. Ukiachana zawadi za milioni ama milioni, lakini kuna zawadi za kawaida ambazo ni 500,000, 600,000, 100,000 ambazo zinatoka kila sekunde, inatokana tu na jinsi tunavyoweka kwa pamoja, kwa sababu lengo ni kuona kwa kiasi gani tunawezaje kupanda mlima wote na tukafikia kwa kiasi kama sio zaidi kile ambacho tunachotarajia. Kwa hiyo nipenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha manager wa programu mzima ya Bukua Milioni, aelezee pia kidogo inspiration, then tuendelee.
Kwanza nishukuru kwa ndugu zetu wote mmeweza kuja. Mchezo wetu wa Bukua Milioni, nahisi cha muhimu zaidi kusema ni kwamba umetengenezwa kwa ajili ya jamii. Ametangulia kusema ndugu yangu kwamba tuna CSR ambaye ni community, ni activities ambazo tumetenga maalum kwa ajili ya kuwezesha jamii yetu. Tunajua jamii tunatokea sisi, wazazi wetu wapambanaji, sisi wenyewe tunapambana kama vijana, na naamini kila anapotoka mtu mmoja akafaidi kutokana na Bukua Milioni inakuwa ni ushindi kwa kila mmoja wetu.